Harmonize inaonekana na ukubali sana wimbo wake wa Bedroom, wimbo ambao upo kwenye album ya Afro East. Of course ni miongoni mwa nyimbo kali ambazo zipo katika album yake. And by the way, hata yeye mwenyewe amekuwa anajaribu sana kupromote wimbo huu, na una wiki tangia video yake imetoka ikiwa na views milioni 1.3 mpaka sasa hivi. Sasa unafahamu kipindi ambapo albamu yake imetoka, siku kadhaa mbele ilikuja kupata tatizo la kuondolewa kwenye digital platforms. Na yeye mwenyewe alikuja kuandika baada ya nyimbo kuanza kurejea, though hakuweka wazi tatizo lilikuwa ni nini. Aliandika tu kwamba albamu yake ilipata shida na vitu vingine kama hivyo, lakini speculation ama watu ambao walikuwa nahisi ni kudhani kwamba pengine kutokana na kwamba amesample baadhi ya vitu kwenye albamu yake na nini, inawezekana ikawa ni tatizo ambalo lilipelekea albamu yake kuondolewa huko kwenye digital platforms. Sasa yeye mwenyewe inaonekana kwamba hizi ni habari ambazo of course waga sijui kama zinamkata ama zinamkera kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwenye moja ya posti zake ambazo ameweka leo Instagram wakati akipromote wimbo wake huu wa Bedroom, posti ya kwanza aliweka akaandika, ameweka tu hiyo clip ya video hii alafu akaandika, wow, leo si nikikaa najiuliza kwa nini hii ngoma watu wanaipenda sana, nikagundua moja ni sound tofauti, mbili ni kizungu ila still ina njia za bongo flavor, lakini pia unyamwezi na jinsi nilivyovaa uhusika Badman thing, na huyo dada hapo ndo katibua hali ya hewa ya video yote. Kiukweli East African music we are moving, here we are, tunahitaji video za aina hii, let's go, I know we can do it, Bedroom. Alafu akamalizia kwa kuandika link on bio. Sasa hiyo ni posti ya kwanza. Posti ya pili ambayo pengine inatafsiri kile ambacho nimekizungumza kuhusiana na masuala haya ya kuambiwa kwamba anacopy ama anasample baadhi ya nyimbo zake. Ameweka clip ya Bedroom alafu akaandika kwenye hii posti nyingine, wakati nafanya hii ngoma lengo lilikuwa kupima uwezo wangu wa kufikiri hasa kwenye sound unique, ambapo mtu akiisikia anasikia kitu kipya, kwa maana ya bongo flavor na Afro East kwa ujumla, lakini pia kuzingatia matakwa ya watu, yani ngoma iwe kali, ifumuke mtaani. I think we made it. Au nadhani hii ngoma inafanana na ngoma gani yoyote ile uliyowahi kuisikia? Maana watu wana masikio bwana. Niambie, au hata video na chupa gani ndani ya nje ya Afrika? Bedroom, let's go, link on bio. Sasa anachokimaanisha hapa ni kwamba ameuliza tu mashabiki zake na watu ambao wanamfuatilia kwamba wamwambie wakitazama na kusikiliza Bedroom wanadhani pengine amekopi wapi, kama haya ambayo amekuwa akizungumzwa na vitu vingine kama hivyo. Anamwambia mpaka kwenye video kama inafanana na video fulani, hebu mwambieni na nini. So inaonekana ni mtu ambaye like hizi stories za kusemekana kwamba amekopi baadhi ya vitu na nini, sidhani kama atakuwa anazifurahia, ndio maana ameweza kuandika kitu kama hiki, lakini anajivunia sana kwa kufanya kitu original kwenye Bedroom. Of course kwenye zile nyimbo zingine wengi tunafahamu kuna baadhi ya vionjo na nini. Kwa mfano kwenye Inanimaliza tunafahamu amerudia wimbo wa Mr Blue na nini, akaongeza vionjo vyake, na Mr Blue mwenyewe alikiri kwamba wamekubaliana na vitu vingine kama hivyo. Plus kwenye nyimbo zingine ambazo nadhani kama umesikiliza album ya Harmonize utakuwa unaelewa vizuri. Sasa anajivunia zaidi kwenye hiki ambacho amekifanya kwenye Bedroom, kwa maana ya kwamba hajaweza kukopi kama wengi ambavyo wamekuwa na tafsiri na nini, na ndio maana tena anaandika hapa, hebu mwambieni kwamba kitu gani ambacho ameweza kukikopi kwenye wimbo huu, ama hata video ni video gani inafanana na video yake ndani na nje ya Afrika, au sio? So ukipita kwenye comments hapo utakuta kuna baadhi ya watu wengi sana wamekuja kuandika kuhusiana na hiki ambacho comment kuhusiana na hiki ambacho yeye mwenyewe Harmonize amekiandika hapo. Kwa mfano huyu ameandika kwamba sawa bro, ila kwenye Bedroom hapa kila kitu ni OG, sidhani kama kuna sample yoyote hapo. Huyu mwingine ameandika nakubali Konde Boy, lakini hapa mambo yote ni OG. Bedroom ni miongoni mwa nyimbo kali sana ambazo tunajivunia kutoka kwenye industry yetu ya Bongo Flava. Huyu mwingine anaandika kwamba Harmonize hapa ulitisha sana, ulitulia kweli kweli. Wimbo ni wa Kiingereza lakini mimi na feel melody na nikielewa baadhi tu ya mistari michache basi inatosha. Huyu mwingine akaandika kweli hapa bro hujakopi, na nadhani wataalamu wamejaribu kuangalia lakini hawajaona tatizo. So unaona kabisa ni mtu ambaye amespark conversation kuhusiana na masuala haya ya kutumia vionjo vya nyimbo za watu wengine na vitu vingine kama hivyo. Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.